Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Hali safi kabisa.
Habari ya mambo ndugu yangu.
Safi kabisa. Kwa majina nikutambue kama nani?
Mimi naitwa Kiumulio au Mketo kwa jina maarufu. Hasa zaidi Kiumulio. Sio Kiungulio, Kiumulio.
Kiumulio.
Mimi ni Matumbi.
Matumbi.
Ya.
Sawa sawa. Wewe una support timu gani kwenye ligi kuu?
Mimi katika kustapu kwenye ligi kuu timu yangu miaka na miaka sijabadilisha kwa sababu nimekuta kama urisi wakati nimekulia pale Kariakoo. Mimi ni Young African tu.
Young Africa.
Ya.
Sasa hivi tunaona kelele nyingi sana kwa vijana, wanamuongelea Moses Phiri, wanamuongelea Fiston Kalala Mayele. Hao wote ni washindaji kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini wote ni wageni, sio wazawa kutokea Tanzania. Unadhani nini ambacho kwenye ligi ya sasa hivi ukilinganisha na zamani kinakosekana kwa wazawa wetu kuweza kushinda? Tumeona sawa msimu uliopita George Mpole aliweza kuchukua kiatu, lakini bado kumekuwa na shida kwenye kutengeneza mastriker.
Sisi tuna tabia moja. Kawaida sisi wa Tanzania tuna tabia ya kuweza kujinata zaidi tunapofanikiwa. Huwa tunarudisha nyuma. Ndipo maana yake sisi huwa hatuwezi tukaenda kimchezo, lazima wa nje ndo wanakuja kufanya nini? Kuchukua vitu hivi. Kwa sababu sisi tunarizika kutosheka. Sasa kama yule ndugu yangu mtani wangu aliweza kusema hapa eti kwamba Simba itakuwa atachukua, hizo habari asahau kabisa. Kwanza angalia jinsi movement inavyokwenda, inaenda vipi. Ajiulize miaka 4 kachukua yeye na kawaida ya kugawana. Ajiulize nyuma kulikuwa nini. Mbona angali bado mdogo? Lakini nimeanza kujua Yanga tokea 54, niko shuleni pale Mchikichini nasoma, sio leo. Unaelewa, najua watu wanakwenda vipi. Sasa akija kusema kwamba eti hawaendi popote eti nini, hiyo si kweli. Ajiulize katika ligi miaka 4 kachukua yeye, miaka 4 kachukua yeye, miaka 5 kwa mpaka alikuwa anaitwa 44 wale. 68 kuja mpaka 70 walikuwa wanaitwa 44 wale Simba, walikuwa fungwa 4-4 kila kutana na Yanga. Sasa yeye aweza akajiuliza, yule angali mdogo, aweze akajua historia ya Yanga ni nini. Ile inaitwa Yanga African au da Yanga African. Kwa jina la zamani kwa sisi tungali wadogo tulikuwa tunasemaje? Kuala Lumpur Malaysia, maana yake mchicha na bizari. Kipindi hicho cha nyuma muulize mtoto, lakini wewe hujazaliwa. Unanielewa? Wakati huo hujazaliwa. Sasa yule anachukulia mambo kayaona hapa karibuni, lakini bado hajajua Yanga ni kitu gani. Yanga hajui yuko kwenye uwezo wa kiasi gani, asijidangaje. Akumbuke miaka 4 hii yote anachukua Yanga. Kwa hiyo ipo kabisa, imewekwa.
Hiyo ipo kabisa, imewekwa.
Imewekwa. Akija kusema kwamba eti Fiston Mayele imekuwa hivi imekuwa hivi, sio hivyo. Ajiulize, Fiston Mayele anatafuta, sio Fili. Fili bila Chama hawezi akaenda timu mzima. Chama hapa alikuwa nje kwa muda siku 2-3, matokeo yake walikuwa hai hoi. Eh bwana. Lakini uelewe na Mayele alikaa nje kwa muda siku 5, mechi 5 hakuweza kushinda. Je, alikuwa anashinda nani? Mpaka tukafikia 49. Jiulize, Mayele hakuwepo, sawa, mechi karibu 5, lakini mbona tulifikiaje sisi 49 pasipopoteza mchezo? Lakini akishapoteza mara ngapi? Kwa hiyo lazima usome kitu kinavyokwenda. Timu kubwa ni timu kubwa, mwanzilishi ni mwanzilishi. Huyu Yanga ni baba, Simba ni mtoto. 35 36 wamegawanyika mle ndani. Unanielewa bwana? Sasa awe na heshima nayo. Sio analopoka tu kusema tu, ajiulize. Na huyu hatochukua ubingwa na kuhakikishia muda wa miaka hii 4. Hii ni kawaida kwa watu hao wawili. Sasa
Tutegemee 2025 Simba huyo.
Simba hawatochukua 2025 kisha Simba hawatochukua. Na utaniambia kwamba yule Matumbi alisema nini kimoja wapo. Kwa sababu sisi ndio tunajua, tumekuwa tunaiona Yanga tena Mafia Street pale. Sio sasa hivi Jangwani. Yule haelewi kitu.
Rekodi za mzawa Juma Mgunda, nafahamu unamfahamu vizuri sana.
Juma Mgunda ni kocha. Lakini baadaye watakuja kumchukia. Si unajua sisi tulivyo. Baadaye watakuja kumchukia. Kwa maana Juma Mgunda uwezo wa kuingia hapo alipoweza kuingia, pagumu zaidi sana. Bado hajajua, aweza kalingana na Nabii Nasran. Hawezi akalingana kabisa. Tekniki yake yule mtu ni ngumu. Unaona? Lakini yule bado, isipokuwa kutokana na Juma Mgunda ili apate big up ya kuonekana kwamba ni kocha wa maana, basi kuna namna ya njia inaweza kufanyika. Hata mimi na wewe naweza kukwambia bwana, mimi nataka kiwe namna fulani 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 ili niwe juu. Ule ni ubadilifu.
Lakini amepeleka Simba kwenye makundi.
Hata kama akipeleka Simba kwenye makundi, kawakuta Simba ametengenezwa na kwa makocha aliyopita, na kocha aliyetengeneza Simba Uchebe, hao wote wanapita tu. Wale ndio wanachukua mfumo ule ule. Sio uwezo wa Juma Mgunda, uwezo ule wa yani Uchebe yule wa kwanza, na wao ndio wamechukua mawazo wale mpaka akafikia pale. Lakini kwa Juma Mgunda tuweza akafika mahali popote.
Unataka kuniambia Juma Mgunda uwezo wake mdogo sana?
Uwezo ni mdogo sana, hawezi akamuingia Nabii hata siku moja.
Bado hii isipokuwa ndo hivyo. Kawaida yetu sisi wa Tanzania lazima mtu tunampa big up, lakini kuna njia. Unanielewa?
Nabi msimu uliopita amepata kadi. Amekaa nje michezo mitatu. Msimu huu pia hivyo hivyo. Unadhani Nabi ana kasoro gani kwenye hilo?
Kasoro ana, isipokuwa unapoonewa itabidi useme. Unaposema inabidi upigwe kadi. Hiyo ni vitu vya kawaida katika football, sawa? Unaposema ukweli lazima nini refa afanye nini? Akupige kadi ili kukustopisha usiendelee madhambi yale. Wao wanapenda yaendelee madhambi yale, sawa? Kwanza neno lazima uweze kulielewa. Lakini hata kama kikaa mechi 10 Nabi pale, sisi kama kawaida kifo ni kifo, kuwa ni kuwa, na kila atakayekuja anatiwa ndani tu, sawa sawa na mgonjwa na uji.
Sasa tuongee na kijana wetu Fiston Kalala Mayele kwa Kimatumbi hapo, tumwambie tumpe pongezi.
Unataka tuzungumze naye kilugha?
Mwambie Kimatumbi hapo.
Tumwambie Kimatumbi.
Tumpe pongezi.
Wenga Mayele nikupea pongezi sana. Mayele nikupea pongezi sana. Mpange nyinyi nyonyo. Kana ulekeke hata pachunu. Unaelewa?
Kwa na maana
Afanye hivyo hivyo tu, asiachilie hata kidogo. Aendelee tu kuwapiga hawa mpaka waseme.
tuongee na Juma Mgunda sasa pia Kimatumbi hapo.
Wenga Juma Mgunda bado wanangu ta unatanga kwa football pane mauno. Maana yake Juma Mgunda bado angali mdogo tu. Aweza akajua football katika nchi hii, asiwe yeye ni mnene sana na nini, ile ni mwili tu. Okay?
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.